Moja ya silaha kubwa katika mafanikio ya Young Africans misimu mitatu hii ambayo wako vizuri, basi ni silaha ambayo naweza nikazungumzia hivi sasa ni uongozi bora ambao upo chini ya Rais Engineer Hersi Said, lakini pia na makamu mwenyekiti wa Young Africans namzungumzia Arafat Haji, ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi ambayo imetukuka kweli kweli, kazi ambayo ni nzuri. Ukaribu ambao unatengenezwa baina ya rais huyu na wachezaji ni ukaribu ambao unaleta maana kubwa sana na unatoa definition nzima ya leadership, na of course I'm not sure na and I'm not sure 100%, pengine hii ni moja kati ya kitu ambacho kinatengeneza mazingira mazuri sana hususan tunapozungumzia mafanikio ya Young Africans, hususan tunapozungumzia kila kitu ambacho kinatokea positive kwa upande wa Yanga kinaletwa na si mwingine ni Engineer Hersi Said, moja kati ya watu ambao huyo ni Engineer Hersi Said akiwa katika chumba cha kubadilisha nguo. Unaona namna ambavyo ana hug, unaona namna ambavyo anakumbatiana na wachezaji, lakini pia viongozi wengine ndani ya Young Africans. Kunaonekana kabisa hapo kuna of course indicators ama viashiria ama elements za ukaribu, ama tunazungumzia nafasi baina ya uongozi, lakini pia nafasi kwa upande. Naam, hicho ndicho ambacho amekifanya Engineer Hersi Said, amembeba kocha mkuu Miguel Gamondi. Ni kitu kizuri kweli kweli, ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu ambacho kinatoa tafsiri kubwa sana. Unaona jinsi ambavyo ukaribu ulivyo, namna ambavyo ulivyo, ni vitu ambavyo pia kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kama vinakosekana kwa upande wa pili, vinakosekana kwa upande wa Simba Sports Club. Ni vitu ambavyo unaweza kushangaa pia ama unaweza kujiuliza mfumo wa uongozi ndani ya klabu ya Simba ni mfumo wa namna gani? Ni kwa nini pia viongozi wanakuwa mbali sana na wachezaji? Ni kwa nini na kwa nini umbali huo unatengenezwa ama hiyo distance baina ya viongozi na wachezaji inatokana na kitu gani? Pengine ni maswali ambayo wanaweza kujibu viongozi wenyewe, lakini speaking about Young Africans leadership, tunaweza kuzungumza kwamba ni the best leadership katika soka la Afrika Mashariki na Kati, na ni miongoni mwa uongozi ambao umekuwa na matunda mengi sana mazuri, matunda ambayo of course mashabiki wanaenjoy na wanaenjoy mpira mzuri, wanaenjoy matokeo mazuri, wanaenjoy mafanikio ambayo so far so good anaifanya Young Africans kwa kujitengenezea rekodi katika nyanda za kimataifa, katika nyanja tofauti tofauti za soka la duniani. So far ni kitu kizuri. Huyo ni Jonas Gerard Mkude, nyota wa zamani, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club akiwa na huyo ni Abu Talib Micheli Dickson Job. Tunamuona jinsi ambavyo anaipiga kazi yake kwa makini, tunaona namna ambavyo anajaribu kutengeneza ukaribu huo, na hii ina maana kubwa sana, na namzungumzia Kennedy Musonda, namzungumzia bwana Khalid Aucho, nyota huyo namba 6, 6 namba 8, of course pia nazungumzia namba 8 ya Young Africans, naam, huyo ni Clement Mzize ama kama si Kibabaje, of course namuona Shaboy Abubakar Salim akiwa katika chumba cha kubadilisha nguo.